Swala la DP ikipelekwa katika cabinet kwamba we are going to discuss a DP Deputy President of the Republic of Kenya for absconding functions of the government, planning to sabotage the government, sijui atakuwa mgeni wa nani. Kwa hivyo Gachagua, mimi kitu naona kwake ni aidha arudi kwa rais, apige magoti, aombe msamaha. Asanteni sana wabunge wenzangu. Kwa majina ni Samson Muhula, mmojawapo wa wanachama ya bunge ya Likoni. Mimi jambo ambalo nitasema kuhusiana na mambo haya ni kwamba Gachagua amepatikana mchana peupe. Gachagua amepatikana mchana peupe kwa sababu Gachagua hakuwa anajua ya kwamba ana deal na mtu ambaye ni mwanasiasa. Na kwanza lazima tujue tu ama tuelezane. Unajua, katika unapokutana na mtu lazima ujue profession ya mtu ama taalamu ambayo mtu amesomea. Gachagua kama administrator, Gachagua as an administrator amekuwa katika serikali, amekuwa ndani ya serikali ambayo inaongozwa na mwanasiasa, na kwa sababu mara nyingi administrator anakuwa na kauli za kutoa nini, za kutoa orders, lakini anakosa zile fahamu ama anakosa zile incentives za kufanya nini, za kusukuma mambo ya kisiasa. Kwa hivyo Gachagua amejipata pabaya kwa sababu yeye alipoingia ndani ya serikali hakuwa anajua ya kwamba kuna mtego aliwekewa, na mtego alipowekewa baada ya kukuwa deputy president, kwa sababu alikichukua kile kiti cha running mate, kile ticket ya running mate, na tena juzi tukasikia kwamba gavana wake wa Nyeri yeye mwenyewe akisema ya kwamba Gachagua hakuchaguliwa na mtu yoyote, bali aliweza kufanya nini? Aliweza kuchukua kupata kile kiti peke yake yeye mwenyewe. Nasema ya kwamba gavana alisema vizuri, tena aliambia Wakenya kitu cha haki, aliambia Wakenya ukweli kwamba Gachagua hakuchaguliwa, kumaanisha ya kwamba Gachagua ile ticket ya running mate aliichukua kimabavu, alichukua na nini na alichukua na kifua. But wakati alipokuwa anakichukua na kifua, hakuwa anajua ya kwamba yule ambaye amechukua kwake ile tiketi amemweka wapi. Hakujua ya kwamba yule ambaye alichukua kwake ile tiketi, ile running mate ambaye ilikuwa ni Ruto, hakujua ya kwamba amemweka wapi. Na sasa basi, kwa sababu alichukua ile, Ruto pia akapeana shingo upande, akasema basi nenda nayo. Lakini kwa sababu yeye hakuweza kuelewa kwamba kuna mtego mbele, na ndio manake alikuwa akizunguka Kenya akisema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya shareholders, ni serikali ambapo kila mmoja kuwe na nini, na shareholding ndani yake. Sasa swali inakuja hivi, kama Rigathi Gachagua yuko na almost 50% katika serikali ya Kenya Kwanza, wakati anapokuwa na nini, anapokuwa na support ya 50% katika ile serikali, haya matatizo yanatokea wapi? Matatizo yanatokea wapi? Matatizo yanatokea kwa sababu sasa kitu kinasemekana ya kwamba the past ndio inakuja kumhaunt nani? Gachagua. Unajua kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa mlifanya kule nyuma, lakini unakuja kuyasahau. Ndio wahenga wazungu wanasema ya kwamba when the past come to haunt you, ndio utakuja kuface the reality. It is high time now Gachagua to realize the reality of what happened in the past, kwa sababu ile kitu alichukua, lakini wenyewe wale ambao walimpatia hawakuwa wamempatia na nini, wakuwa wamempatia na roho safi, walimpatia shingo upande, and from there mahesabu yakapangwa vile inavyosemekana ya kwamba in politics everything is calculated, everything is being planned and then it is being executed. Sasa Gachagua leo ameingia katika ile execution ya ile vitu ambayo ilikuwa imekuwa calculated ikakuwa planned, ameingia ndani. Na kwa nini nasema hivi? Na hii ndio sasa imepata kwamba kama Gachagua anakosa ule umaarufu wa Mount Kenya.
Kwa sababu Gachagua sahi angekuwa sahi ana enjoy support ya Mount Kenya. Sahi Gachagua angekuwa na Mount Kenya katika mgongo wake. But now to his surprise, mahali ambapo angekuwa apate soft landing, mahali ambapo angekuwa apate nini? Apate watu ambao wanaweza kufanya nini? Kumliwaza. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Limuru 3. Ilikuwa ni Limuru 3 ndio ilikuwa iweze kumliwaza nani? Gachagua. Ile platform ilikuwa ni mzuri ya kumsaidia Gachagua. Lakini to his surprise, mtu ambaye aliyetangazwa pale katika Limuru 3 kama spokesperson ama kama kingpin alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. That was a big blow to Gachagua. Na ndio manake Gachagua ameenda silence. Gachagua ameenda chini ya maji, amekosa nguvu. Kwa sababu baada ya kupoteza siku zote, baada ya kukosa functions 11 za serikali, Gachagua mpaka saa hii hajagain nguvu yake. Kwa sababu hata mimi juzi nilipomwona akimsindikiza rais katika uwanja wa ndege usiku, ile raha bado ilikuwa haijarudi, furaha bado ilikuwa haijarudi. Kwa hivyo Gachagua bado yuko na maswali mengi. Lakini kitu ambacho sasa kinamsubiri Gachagua ni kwamba ako na maswali ya kujibu mbele ya rais bosi wake. Ana maswali kwa nini ali abscond functions za serikali. He has got questions to answer before the president as his boss. Sasa hii rais ameenda nje. Lakini wakati rais atapokuwa akirudi, namba moja ni lazima aende kumlaki. Pili ni lazima atengeneze appointment ya kukaa na rais ya kumweza kumweleza ni kwa nini aliweza ku abscond functions 11 za serikali. If it is not, Gachagua was out to sabotage the government of Uhuru, of nani? Of William Ruto. Sasa hapo ndio kitu ambayo inapatikana. Kwa hivyo nasema ya kwamba Limuru 3 somehow ilifaulu kidogo, lakini sio sana. Kwa sababu semi zao ni semi ambazo haziendani na Wakenya, ni semi ambazo zinaenda kikabila, ni semi ambazo majority, minority tribes hawezi kuendana nazo, kwa sababu wao sahii wanadai katika Mount Kenya ya kwamba wakisema ya kwamba one man one vote one shilling, ambayo ni advantageous kwa wale watu ambao wako na nini, wako na population kubwa. Hiyo ni advantage kwa wale watu kwa makabila makubwa, lakini kwa makabila madogo inamaanisha ya kwamba hawatakuwa na pesa wapi? Mashinani. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inatuelezea kwamba makabila madogo ni lazima sasa nao pia waamke na waweze kufanya nini, waweze kujua ya kwamba ni lazima kwao pia waweze kupinga hii sera ya one man one vote one shilling, kwa sababu haitakuwa kwa manufaa kwao. Hiyo ni moja. Pili, Gachagua kwa upande mwingine, kwa sababu amekosa kupata nguvu, amekosa kupata nini, kupata soft landing katika hiyo Limuru 3, Gachagua itabidi kwamba arudi kwa nani? Kwa bosi wake shingo upande. Itabidi arudi kwa bosi wake shingo upande, and eventually ni lazima apige magoti, ombe msamaha. Asipopiga magoti, kuna consequences, some consequences are on the way. Kuna mambo makubwa ambayo yanamsubiri mbele, na ni mambo ambayo yanaenda kumharibu kisiasa. Ni mambo ambayo, wacha mimi nikwambie wapendwa, kwa sababu ikifika ya kwamba hii kitu kaenda kuwa discussed katika cabinet, wakati hii kitu swala la DP ikipelekwa katika cabinet kwamba we are going to discuss a DP deputy president of the Republic of Kenya for absconding functions of the government, planning to sabotage the government, sijui atakuwa mgeni wa nani. Kwa hivyo Gachagua, mimi kitu naona kwake ni aidha arudi kwa rais, apige magoti, aombe msamaha, kwa sababu soft landing amekosa Mount Kenya na hata ipata ground iko na Uhuru Kenyatta. Ile ground ilikuwa imtetee, na wale ambao wanamtetea Gachagua ni watu ambao wanatoka Nyeri. Wale ambao wanamtetea Gachagua ni watu wa wapi? Ni watu wa Nyeri. Lakini tukienda katika Central, tukiingia katika regional politics, watu wa Murang'a waanza kupiga siasa kivyao, watu wa Kiambu waanza kupiga siasa kivyao, Nyeri watajipata pabaya. Nyeri watajipata pabaya.
Kwa sababu hata kule mbele Kenyatta alisema, alitoa msemo akasema ya kwamba power was not supposed to cross over River Chania going to the other side. But it was lucky for Kibaki because Kibaki alijipata katika wave ya opposition ambayo ilimsaidia ikamuingiza State House. I don't know how it will be with Gachagua. I don't know what is going to happen with Gachagua. Wahenga wanasema ya kwamba bahati ya paka si bahati ya umbwa. Bahati ya paka si bahati ya umbwa. Bahati ya Ruto sio bahati ya Gachagua. Namaliza nikisema ya kwamba ikiwa Gachagua anafikiria ya kwamba anataka kutumia zile schemes ambazo Ruto alitumia, then he has failed from the word go. Ikiwa anafikiria kwamba atatumia zile schemes za Ruto, then he has failed. Number one, he has got no ground. Kama sivyo, Mungu awajalie na Mungu aweze kuwabariki.